Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man tawaddaa, hadithi amesimulia Umar ibn al-Khattab, rawahu Muslim. Man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a, mwenye kutawadha akautawadha vizuri udhu wake, maanake alikuwa yuko hadhiri wakati anatawadha. Pale anatawadha yuko makini, akatawadha vizuri, sio anatawadha huku mwenzie anamwambia goli ngapi bana, naye anajibu kwanza, zilikuwa goli 3 bana, alafu anaendelea, sio mchezo bana, alafu anaendelea. Yuko wapi? Yuko kwenye ibada fulani ya udhu huyu. Kwa hiyo awe makini na udhu, anatengeneza kitu alichoagiziwa kufanya. Man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a, mwenye kutawadha akautengeneza vizuri udhu wake, akimaliza udhu, faqala, akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amemaliza kutawadha akasema maneno haya. Kwa hiyo kuna haja maneno haya kushikwa. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akisema hivyo Mtume anasema futihat lahu abwabul janna yadkhulu min ayyiha shaa, milango ya pepo inafunguliwa kwa maneno yake ile, maneno yake yale, ili kama anakufa pale anaingia kwa mlango anaotaka. Amemaliza kutawadha kwa bakhti, amemaliza udhu wa mwanzo tangu akitawadha ulikuwa unamfutia madhambi. Anamaliza amesema maneno haya, kwa bakhti alianguka akafa. Milango ya pepo imefunguliwa. Tena kwenye hadithi nyingine inatajwa minane. Inasema hivi hadithi nyingine, ma minkum min ahadin yatawaddau, hakuna yoyote miongoni mwenu atakayetawadha, fayablughu au fayasbaghu alwudhu, fayuballighu au fayasbaghu alwudhu, akafanya vizuri ule udhu wake, thumma yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kule ilikuja wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akasema maneno hayo, illa futihat lahu abwabul jannati athamaniya yadkhulu min ayyiha shaa. Kwa kusema maneno hayo kunafunguliwa kwake milango ya pepo minane, aingie kwa anaotaka. Udhu tunauchukuliaje jamani? Mbona tunapokuwa kwenye udhu pale huwa pana zogo, watu wanaongea, wana mambo yao, kama vile hakuna ibada fulani inayofanywa.